Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekubali kugharamia safari ya mashabiki wa Young Africans kuelekea Afrika ya Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa robo fainali ya Klabu Bingwa Afrika dhidi ya klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo watasafirishwa kwa basi kwenda kushuhudia mechi hiyo ya Ijumaa hii. Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma ama Mwana FA akiwa ameambatana na Rais wa Yanga Hersi Ali Said leo hii amewaambia waandishi wa habari kwamba wizara imefanya maamuzi haya baada ya Yanga kuomba support. Mwana FA amesema asubuhi ya leo ameshiriki kuaga wapenzi wa soka 48 wa klabu ya Yanga ambao wanaanza safari yao leo kwa basi kuelekea Pretoria, Afrika ya Kusini kushuhudia mchezo wa marudiano wa timu hiyo dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao utapigwa Ijumaa ya Aprili 5. Safari hii itakayowezesha kuishangilia timu hiyo mubashara wakiwa uwanjani imegharamikiwa kwa 100% na serikali ya awamu ya sita, lengo ikiwa ni kuisapoti Young Africans, alisema Mwana FA. Lakini wakati huo pia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amesema kwamba mara ya kwanza mashabiki walitakiwa kuchangia shilingi 600,000 za Kitanzania, ikiwa ni gharama ya kwenda Afrika Kusini na kurudi, ikiwa ni gharama pia ya kila kitu, ikiwa usafiri pamoja na malazi na chakula. Lakini baadaye, baada ya kuomba support kutoka kwa serikali na kukubaliwa, basi washabiki wote ambao ni wapatao washabiki 60 watarudishiwa gharama zao za pesa ambazo walizitoa. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye alitoa ile 600,000 ili kwenda Afrika Kusini kushuhudia mtanange huu wa Ijumaa ya Aprili 5, basi atarudishiwa pesa yake yote na awasiliane na pale ambapo walipeleka pesa yake ili aweze kurudishiwa. Hii ni baada ya serikali kuingilia kati na kuamua kuisupport klabu ya Yanga ili ipate ushindi ama sare yoyote ya magoli ili iweze kuvuka katika mchezo huu wa Ijumaa, ambapo Young Africans inahitaji sare yoyote ya magoli ili iweze kusonga mbele ama ushindi pia itapendeza zaidi, ambapo wananchi wanaitaka nusu fainali. Je, Simba nao wanasemaje? Washabiki wao wataenda au inakuwaje? Wataomba serikali wa support na wao kama ilivyofanyika kwa Yanga, au tayari wameshakata tamaa na mchezo huu ambao tayari kwenye gemu ya kwanza walikubali kipigo cha bao 1-0, bao la mapema zaidi kutoka kwa Al Ahly.